Viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wawakilishi wa kampuni ya kimataifa ya RAKGAS iliyopewa kazi ya usimamizi wa zoezi la utafiti wa nishati ya mafuta na gesi asilia Zanzibar, wawakilishi wa kampuni ya BGP ya China inayotafiti nishati hiyo kwa njia ya mtetemo, pamoja na wadau wa mafuta na gesi asilia wamekutana kwa ajili ya uzinduzi wa zoezi hilo utakaofanywa na meli ya BGP. Waziri wa Ardhi, Maji, Nishati na Mazingira Zanzibar, Salama Abu Talib, akazungumzia uzinduzi huo.
Meli hii haichimbi mafuta. Meli hii imo katika utafiti na kukagua yale maeneo ambayo tutaweza kwenda kwa hatua ya tatu ya kuweza kuchimba kisima cha utafiti cha mafuta na gesi asilia.
Meneja wa kampuni ya RAKGAS Dr. Osama Abdel Al na makamu wa rais wa kampuni ya BGP Go Yunhui wamesema utafiti utafanyika Bahari Kuu kwenye kina kifupi cha bahari na nchi kavu.
That should take about month and a half, and then processing and interpretation, and in the same time will be followed by the acquisition of the onshore there.
From this project to ensure that the operation can be safely carried out in a high quality and efficient manner.
Makamu wa pili wa Rais Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, akaeleza kuwa hatua ya pili ya utafiti wa mafuta na gesi asilia visiwani hapa utakaofanywa na meli hiyo kwa njia ya mtetemo ndio utatoa taarifa ya vithibitisho vya uwepo wa mafuta na gesi asilia ama la.
Tusianze kuchoma udi na kupaka hina wakati harusi hata bado kutolewa mahari. Ndugu wananchi, kuja kwa meli hii ya uchunguzi wa kutafuta mafuta na gesi asilia kutaleta neema kwa wananchi wetu. Kuna fursa za ajira nyingi za kitaalamu na zisizokuwa za kitaalamu zitakazotangazwa kwa wananchi wetu.
BGP Explorer ndio meli ambayo inatarajiwa kufanya utafiti wa nishati ya mafuta na gesi katika Bahari Kuu hapa Zanzibar. Itatumia teknolojia ya kisasa ambayo haitoathiri viumbe wa baharini na vile vile shughuli za uvuvi. Matokeo chanya ya utafiti huu unatarajiwa kuleta mabadiliko makubwa ya kiuchumi hapa Zanzibar. Mimi ni Fatuma Matulanga, TBC, Unguja.